Unasema kitambi cha Baba Levo ni uvimbe Bambo?
Hao ni uvimbe tu, vinanipa kama tikiti tikiti maji. Ovyo ovyo. Miguu imejaa jaa nini, ndio hivyo.
Hebu comedy kuvunjika ambayo tulikuwa tunaiona kituo cha television fulani, maisha ya watu yakabadilika, watu wakawa wanasema mtaani bwana, tunamuona Mtanga amekonda sana, Kingwendu na Bambo mbona tuwaona vitu kama hivyo. Mpaka sasa hivi mmerudi na mziki. Sababu ambayo iliyofanya kwanza kundi la The Comedy kutengana au kuvunjika, kuto kuliona tena ilikuwa ni nini? Na kweli baada ya The Comedy kuvunjika maisha yaliwapiga kweli kweli mtaani?
Hamna, mimi sijawahi kwanza kukonda katika maisha yangu. Sijui uliniona lini nimekonda. Konda kama kangwanda? Hata siku moja sijakonda. Ila tu mkataba uliisha wa The Comedy. Ulivyoisha mkataba basi kila mmoja akaishi na maisha yake.
Watu wanajiuliza mbona kina Joto walivyotokaga huku wakajiunga hivyo hivyo wakatafuta dodo jingine, wao sehemu zingine, kina Bambo kweli wameshindwa wakati wana kitu kikubwa sana.
Sasa hiyo walizungumza. Unaona, unaweza ukasema wameweka dodo hilo nini, lakini mwenyewe unaona siwaoni hata mimi mwenyewe.
Hakuna madili wote, matajiri wote waliowafuata baada ya nyinyi kutoka pale kwenye kituo kile ambacho mlikuwa mnacheka.
Unajua sisi pale mpaka unajua ilifikia tamati. Hata sisi wenyewe tena ilisema basi. Yaani sisi wenyewe basi umoja huu tena basi.
Kwa nini mlikuwa mnagombana sana?
Unajua tena bwana naye sehemu moja mkikaa sehemu moja watu muda mrefu. Unajua inakuwa vitu fulani hivi.
Maugomvi yakosekana. Kila siku mnagombana.
Yaani nakwambia usije kwa mwana daktari yuko Muhimbili pale kumbe wanapigana kule na manesi.
Kila mtu anavutia kwake.
Ndio hivyo.
Acha bwana.
Kabisa.
Mtanga nataka kung'ae, Bambo atakuonekana.
Yaani ndio hilo tatizo lilikuwepo hivyo yani kwa sababu mauzi mimi na Mtanga tulikuwa tunaelewana toka hiyo kitambo, lakini kuna baadhi ya wengine kidogo ilikuwa problem fulani.
Problem hasa tatizo ni nini? Kuelewana tu kawaida kwenye kazi au pesa?
Kila mmoja wakati mwingine mnaweza mkaoneana hivyo kutokana na utafutaji. Kaonekana wewe unasafiri sana. Unaenda sana kwenye show, wenzio wanabaki pale na wanashuti. Kwa hiyo lazima wakunyee.
Lakini baada ya hapo ulijaribu labda kuwatafuta wenzako na kuwashauri labda tufanye vitu fulani tuendelee.
Tunaongea vizuri tu, tuko vizuri. Yani katika kufanya lile swala pale imekuwa kidogo ngumu.
Hem, tueleweshe wa Tanzania kwa wale ambao wanaelewa hawakujui kabisa issue ya The Comedy kuvunjika, kundi la The Comedy. Hem, tueleweshe kwa lugha moja.
Mwisho kwa The Comedy kuvunjika, yani kwamba kwanza mkataba uliisha. Na mkataba ule uliisha kutokana na mazingira kipindi kile, unajua. Pindi wakati ule yuko marehemu ndo rais. Unaona zilifungwa hoteli nyingi sana. Wadhamini wote walikuwa hawana kitu.
Acha. Wadhamini mnapiga simu hawashiki.
Ilikuwa ngumu. Kwa hiyo hata kwenye kipindi kulikuwa hakuna wadhamini.
Ha?
Sasa kama kwenye kipindi hamna mdhamini, wewe unakula nini?
Bambo usiniambie.
Ilikuwa hamna wadhamini. Wote wanajitoa mtu. Mtu alikuwa anaangalia, ukiona mtu mbona anadhamini sana pale, wewe njoo. Unapata pela. Umeona? Kwa wengi walikuwa wanaogopa hiyo kitu. Umekuli mandondo, unajiona kidume. Umekuli kipolo, ndicho kinakufanya uvimbe. Umechanganya mayai, basi umelete balaa. Umelete balaa.
Comedian Bambo, ukizungumzia Bambo ili jina linakopo kwenye masikio yako. Nini Bambo ambacho anacho cha special ambacho kinamfanya mpaka leo awepo kwenye piki ile ile kwenye masikio ya watu, kwenye macho ya watu, hapotei, na hasa kilichokurudisha muda huu hapa?
Unajua original wa kitu. Mtu ambaye anayefanya kitu wa copy, mwenye vitu vyake material anayo mwenyewe, siku yote yani atalipuka. Siku yote atalipuka tu. Inakuwa kama unaweza kuwa kama kusema volcano high, volcano mf iliyokufa. Na sasa mimi ni volcano high.
Volcano
Volcano high ambayo inaweza ika erupt muda wote.
ka interrupt.
Muda wote ule. Yeah.
Na ile ngoma yenu baina yako wewe na Kingwendu inaitwaje kwanza jina lake?
Bebe nango.
Nini?
Bebe nango.
Bebe?
Nango.
Ni lugha gani?
Wewe nawe Kisukuma iko.
Kwa Kiswahili inamaanisha?
Wewe nawe sisi tunakuja.
Tuichape afu tuiunganishe.
Bebe nango. Tuleka tuje. Bebe nangwe. Tuleka tuje. Ebi tuleka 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 tuje. Mama tuleka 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 tuje. Umekuli mandondo, unajiona kidume. Umekuli kipolo, ndicho kinakufanya uvimbe. Umechanganya mayai, basi umelete balaa. Umelete balaa. Yeah.
Bwana, nataka kujua idea ilikujaje mpaka mkaamua bwana sasa hii ngoma tukienda nao studio tukiipiga lazima tuende mjini.
Na kukaa pamoja tu mawazo yanakuja. Ukikaa pamoja mawazo yanakuja mara nyingi. Yanakuja mawazo yanatokea mbali yanakuja. Tulikaa pamoja kwa muda mrefu. Na mimi sasa hivi nakaa karibu na yule ndugu yangu.
Kingwendu.
Nakaa naye karibu. Kwa hiyo muda wote 24 hours tunakuwa tuko wote. Kwa hiyo tunawaza waza, tunawaza, tunachowaza basi tunakifanyia kazi.
Ngoma lakini imetembea the way mlivyokuwa mnahitaji labda nyimbo yenu ifike viwango.
Imetembea sana.
Comment gani ambazo mlizipata kutoka kwa wasanii wakubwa ambazo wenyewe ziliwashangaza labda?
Komenti nyingi tu, watu wengi mbalimbali na wasanii wengi tu, ikiwepo hata Harmonize mwenyewe kubali.
Kama nani, msanii gani labda? Harmonize kaikubali ngoma yenu.
Halafu nani huyu akina Juma Lokole
Hadi Juma Lokole.
hadi ametagi na nini. Halafu nani wasanii wenzangu kama akina Kiwewe, akina Masawe Mtata, akina Lingo. Wamesema bwana ni kitu kizuri.
Sasa sababu ya kutoa nyimbo au kuamua kuingia kwenye upande wa muziki, kuna tukiwa tunawajua comedian kwa miaka mingi. Comedy huko haina hela, maokoto mengi siku hizi kwenye muziki, ndio maana mkaamua mje na mdude kama hili, au sababu ilikuwa ipi?
Unajua hata mcheza mpira ni msanii. Mwimbaji mziki ni msanii. Mwigizaji msanii. Unaona? Watu wa bendi ni wasanii. Kwa hiyo hili lote ni daraja. Inategemea wewe una uwezo gani. Unaweza ukaimba, unaweza ukaigiza tu, unaweza ukacheza mpira, unaweza ukacheza mziki wa bendi. Yeah.
Maokoto yakoje sasa? Mshafanya muziki, mshafanya comedian. Maokoto wapi mengi?
Swala la maokoto hilo linakuja tu, na huwa huwezi kujua katika na engo ipi, lakini huwa linakuja. Na mara nyingi jasho la mtu aliendi bure. Jasho la mtu aliendi bure. Ipo siku
Bwana, la kumalizia mzee wangu. Mashabiki wako wanakufuatilia sana, wamefurahi comeback yako. Nini la kuambia kwa ujio huu mwingine tena?
mpera mpera. Libomba liko limoto hakupoi moja kwa moja. Nilistop kwa muda mrefu, lakini sasa hivi moja kwa moja non stop. Safari hakuna nukta. Safari kuna mstari.
Bambo, kipindi kile wakati zama zenu zile, kulikuwa hamna mambo ya mitandao, internet, mambo ya media kama hivi. Hivi sasa hivi unaonaje ulimwengu? Kidogo mambo hayakupi shida huku kwenye mitandao, maisha ya vijana
Wewe kupa shida, usina mwajiri mtu tu, maana na kuzingua zingua button na mwajiri mtu anashika button.
Kitu gani kinakupa changamoto sana kwenye mitandao labda kwa kutumia na vitu kama hivyo, Instagram huku, WhatsApp, Facebook?
Vyote natumia, lakini mimi mara nyingi mambo yangu ni mengi. Kwa hiyo mwanangu mwenyewe ndiye anaendesha akaunti yangu. Mwanangu wa kumzaa.
Hakuna mahusiano ambayo unayapenda sana kwenye game ya Bongo Flava ambayo kidogo yanakuinspire, unasema mahusiano yatafika mbali na yapenda ya watu maarufu,
Safi, yani hiyo ndio kama hivyo. Mimi mshikaji wangu kama unavyoona wakina Harmonize, akina Kayumba, washikaji zangu wale.
au sio?